Yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa MOODY Economics TV. Karibu sana katika chaneli yetu ya MOODY Economics. Na leo tunaenda moja kwa moja kutoa maelekezo mafupi ni namna gani unaweza kuomba likizo ukiwa kama mtumishi kwa kutumia mfumo wetu wa ESS au watumishi portal. Ya, cha kwanza kama kawaida utafungua browser yako Google Chrome, kisha utafungua moja kwa moja link ya essutumishi.go.tz. Then mfumo utakuleta kwenye hii option ya kuingiza credentials ambayo ni password yako, yes, na username is normal. Basi ngoja na mimi hapa ni select mojawapo hapo, yes. Kwa hiyo baada ya hapo mfumo wako utafunguka. Ukifunguka zingatia muonekano wa page yako, utaona maneno kama utumishi na kadhalika, lakini moja kwa moja utaenda kwenye e-likizo. Ya, hii ndio sehemu muhimu tunayomaanisha. Kwenye hii likizo hakikisha utaona message ifuatayo. Kwa mfano hii hi dash dash manake majina yako, welcome back to leave management, message muhimu. Kisha kuna hichi kipengele cha today's news. Hii sehemu usiipuzie kwa sababu chini yake inaonyesha kalenda yako ya mwaka, kwa maana inaonyesha hapo kwamba likizo yako kwa mfano hapa inaonyesha itaanza tarehe fulani, tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani mpaka tarehe fulani mwaka, yes. Kwa hiyo something like that. Kwa hiyo ukiona hichi kimessage hakipo, tafsiri yake ni kwamba wewe bado HR wako hajakuwekea kalenda. Ukikiona kipo, maana yake amekuwekea kalenda. Ya sehemu nyingine ambayo unaweza ukaangalia sasa ni idadi ya siku. Yes, idadi ya siku ambazo unaweza ukaomba likizo. Kwa mfano kuna hii days to request ni siku 28. Yes, used leave days 0, maana yake bado sijaomba ruhusa, na leave days at hand ni siku 28 pia, siku ambazo naweza nikaombea ruhusa. Basi baada ya hizo taarifa kuona zimekaa sawa, naenda my leave application. Yes, kwa nifungue hapa. Yeah. Ukifungua my leave application upande wa kulia utaona kuna neno apply leave, utagusa hapo. Yes, thank you so much, imefunguka. Ya, ngoja nitoe hii kidogo. Yes. Ngoja nifute kabisa. Yes, imefutika. Ya, ukiona sasa hapa utaona kuna aina mbalimbali za likizo, aina mbalimbali za likizo. Kuna annual leave ni hii ambayo tunaiomba either mwezi wa 6 au mwezi wa 12. Sawa, mwezi wa 6 au wa 12 tunaita annual leave. Kuna sick leave ile ya ugonjwa, kuna leave without pay, likizo bila malipo. Kuna leave pending completion of contract, kuna ile unapokaribia kumaliza mkataba, leave pending retirement, wale wanaoenda kustaafu. Lakini pia mfumo hujatuacha akina baba, kuna paternity leave. Mke wako amejifungua, basi baba atabidi ukae nyumbani siku 7, utaomba hapo. Lakini kuna special leave of absence, kuna convalescent leave, kuna leave of absence, kuna sabbatical leave, zipo nyingi kwa kifupi, yes. Kuna maternity nimeiona pale. Sasa hebu turudi kwenye hii ya mwezi wa 12 na mwezi wa 6 ambayo inaitwa annual leave. Utagusa neno apply leave. Yes, baada ya kugusa apply leave utaona kuna hii kipengele kimeandikwa basic details and days. Kwa hiyo hapa tunategemea kuona kuna email address, kuna namba yako ya simu, kuna workstation. Yes, baada ya pale kuna start date, kwa maana likizo yako utaanza lini. Mimi naweza nikasema kwamba nitaanza, yes, no, December 2024 Disemba labda tarehe 7. Yes, ndo nitaanza likizo yangu. Na nategemea kwenda kukaa kwa siku ngapi? Nitakuwa likizo kwa siku ngapi? Nina siku 28, sio lazima niziandike zote. Yes, kwa naweza nikasema siku 20 mfano wake huo. Yeah. Baada hapo kwenye maelezo inabidi uandike nini? Kwamba je, unaenda likizo kwa sababu gani? Sio mbaya, ni maelezo yoyote yale. Yes, kwa mfano mimi naweza nikasema kwamba naenda kutembelea familia. So to visit my family. Yes, mfano mmoja hapo ni sentence kama hiyo. Ngoja niandike hapa ili uone. Yes. Lakini pia kuna kila mtu ana sababu yake. Unaweza ukaweka sababu mbalimbali, sijui kutambika, sijui kama naona nafikiri sio sababu anyway. Hii ni maongezi tu baada. Kwa hiyo utaandika to visit my family. Yeah, baada ya pale sehemu muhimu sasa ambayo inatakiwa ionekane pia ni hii kwamba unatoka mkoa gani. Mimi naweza nikasema kwamba natoka Kigoma. Yes, natoka Kigoma. Mimi nafanya kazi Kigoma. So naweza nikasema kwamba natoka Kigoma. Yes, fungua hapo, unaona from which region na search Kigoma. Yes, hii hapa imetokea. Yes, wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo Uvinza tokea hapo ile pale, sawa. Yes. Lakini nyumbani wapi sasa? Sasa hapo kwenye location unapoenda Ni lazima uweke zile taarifa rasmi ambazo unapoenda lazima uweke taarifa rasmi zilizopo kwa HR wako, yani kwa maana afisa usalama, afisa utumishi. Kwa hiyo mimi nitasema naenda Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, yes. Ehe, uzuri wa mfumo sasa ushanisomea transportation fee, imeniambia pale kulingana na idadi ya wategemezi niliokuwa nao, unaona huko pembeni dependents. Basi kwa maana mimi pamoja na wategemezi wangu nauli yetu ni hicho kiasi kinachoonekana kama ni almost sitaji ya, ila ujue kabisa kuna fee atasema kwenye transportation fee. Lakini sasa twende hapa chini. Chini yake kidogo kuna neno taxi fee. Taxi fee. We not that. Yes, hapo taxi fee. Taxi fee ni ile gharama ambayo wewe mtumishi umesafiri kutoka interior kuja wilaya, kuja mjini, kwa sababu hizi nauli zinasoma kwa maeneo yale ambayo ni either halmashauri au na, lakini kutoka kijijini inakuwa hakuna zile nauli za SUMATRA. Kwa hiyo sasa hapa unachokifanya unaandika gharama ambazo wewe umezitumia kutoka kwa kijijini. Mimi najikadiria 60,000. Yes, tumetumia shilingi 60,000, si iwe 80, 60,000 inatosha. Kwa hiyo baada ya pale chini sasa utaona kuna bank details kwamba hiyo hela itaenda kuwekwa kwenye akaunti gani. Akaunti yangu hiyo hapo inaonekana. Yes, mfano wake ni huo. Yes, ile pale. Alafu kiasi cha pesa pale anasema amount to be paid, kiasi cha pesa ambacho unaweza ukalipwa kinaonekana pale. Yeah. Baada ya hapo chini yake kabisa, baada ya kuona taarifa zako zote zimekaa sawa, kuna neno submit request. Sasa mimi sito submit kwa sababu this is just demonstration video au tutorial. Sito submit, lakini wewe uta submit. Na ukisha submit, obvious kuna option nyingine zinaweza zikajitokeza kama vile labda za attachment na kadhalika, lakini my wish ilikuwa ni kukuanzishia tu uweze kuona kwamba unaanzia wapi na sehemu gani za kuzingatia. Ya, kwa hiyo baada ya hapo unaweza kusema kwamba ikiwa video hii imekusaidia na umeelewa sasa nini cha kufanya, basi kwa upendo wa dhati kabisa unaweza chini ya video hii kuna neno subscribe, unaweza ukasubscribe. Ukigusa neno subscribe mbele yake kuna kengele, utagusa ile, maana yake ili uweze kupata notification za video ambazo tutakuwa tunaposti na kuendelea. Ya, pia unaweza ukashare kwa wengine ili uweze kuwasaidia. Mtu akikwambia tu bwana nielekeze sijui namna ya kuomba likizo sijui na nini kwenye mfumo, unamtupia tu video, wala usiteseke. Thank you so much. Bye.